Na vile vile salamu za watu wa Mkuranga za kuwapa pole. Mheshimiwa Mufti, hili jambo sasa linaendelea ukingoni na ratiba yetu ya awali ulihusia kule, na hapa sasa ni dua na neno kidogo kidogo, neno ili ukamilifu upatikane. Chochote utachokifanya sina khiari tena, na wala ukizungumza siku hizi mimi sikusogelei na wala sisimami, maanake tunakupa joto kana kwamba tunataka maiki, kumbe wewe ndio mwenye jambo lako, ndio mwenye msiba wako. Tuko hospitali pale, madaktari wote uliwahimiza ya kwamba Sheikh Adam ni mwenzako, na madaktari wa Moi karibu wote walikwenda mbio kwa sababu ya neno lako lilikuwa nalo lina ushuhuda, umemtambua Sheikh Adam. Kwa hiyo kule umetuhusia, hapa mukhayyar ili dua nimpe maiki tena Sheikh wa mkoa ana ratiba ya kumkaribisha mgeni nani atakayefuata na hatimaye tumalize. Kwa hiyo Mufti wa Tanzania Dr. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo mawili. Jambo la kwanza, zamani wakati wa nyuma ilikuwa watu wanaangalia aliyekufa ni nani, aliyetangulia mbele ya haki ni nani, ana mankaba gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanaangalia ni nini utakachokifanya baada ya mtu yule, kama ambavyo sisi tumefelewa leo na shekhe wetu, mzee wetu, ndugu yetu, kaka yetu, mwanachuoni wetu Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Nikupende neno moja la mtu mmoja aitwa Ayubu As-Sakhtiyani, anasema ukhbaru birrajuli, yani ukhbaru bimauti rajuli min ahli al-ilmi fakaanni afqid ba'd a'dha'i. Asa ninapewa, ninaelezwa mimi, ninaambiwa habari ya kifo cha mtu mmoja katika watu wa ilmu, kisha ninajikuta nimenyong'onyea, ninaona kuna baadhi ya viungo vyangu nimevikosa. Sisi tumekosa nini kwa kufa Sheikh Adam Ahmad? Twajihisi vipi? Huyo Ayubu Sakhtiyani yeye anasema anapewa habari ya kifo cha mtu katika watu wa ilmu ambaye anamtambua mchango wake katika dini, kisha anahisi kwamba amekosa baadhi ya viungo vyake kwa kifo cha mtu yule. Sisi twakosa nini kwa kifo cha Sheikh Ahmad Abdallah, Sheikh Adam Ahmad Abdallah? Twajihisi vipi hii hadhira yote hii, Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, Afrika Mashariki nzima, tumekosa nini baada ya kifo chake? Kuna kitu gani kimenyofoka katika kufa kwake? Hili ni swali nitakiwa kila mmoja tuelewe umuhimu. Jambo hili ni jambo kubwa sana, tuwe na hisia kumbe tumetokwa na tumekosa kitu kikubwa sana.
Kitu kubwa sana. Namkumbuka ndugu yangu Al-Allama Sheikh Muhammad bin Abi Bakar bin Ali mwaka 77 alipokufa Sheikh Al-Allama An-Nihrir wal-Hibr al-Fahama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, kisha alitunga beti za ritha. Nazikumbuka kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa hifadhi kutoka zamani. Anasema qumu ma'a tullabi kay nabki ma'a hadha huwa ar-rusul al-mufattitu lil-bi'a. Bado makubwa alisema, yaani anaamrisha wanafunzi tusimame pamoja jamani, tumlilie, tumhuzunikie, tumsikitikie Sheikh Muhammad Ayub, kwa sababu hiki ni kifo kilichokatakata matumbo, kimekatakata machango. Sisi tumefiwa leo na Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Wallahi maneno ya Ayubu As-Sakhtiyani tuyakamate, tumekosa nini? La kwanza. La pili, nichukue maneno ya Yahya bin Jaafar wakati alipokufa Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, alipokufa anasema, mimi lao naweza kumzidishia na kumuongezea umri wake huyu, ningefanya hivyo, nikautoa umri wangu mimi nikampa yeye. Umri wangu mimi ningeutoa nikampa yeye. Kisha akaulizwa, kwa nini ungefanya hivyo? Akasema, kwa sababu lianna mauti mautu rajulin wahid, kifo changu mimi ni kifo cha mtu mmoja. Wa mautahu mautu alalam wa mautu ilmi wa mautu lislam, na kifo chake huyu ni kufa ulimwengu mzima, kufa ilmu, kubomoka kwa ulimwengu, kufa kwake huyu, kwa yale manufaa aliyokuwa nayo ilikuwa ni manufaa makubwa sana. Asema ingekuwa yawezekana kumuongezea katika umri wake, ningeutoa umri wangu mimi nikampa yeye, mimi nikajifia, yeye akaendelea na ule umri wangu niliomuongeza, ili manufaa kwa watu yapate kuendelea. Hivyo ilivyokuwa Al-Allama Sheikh Adam Ahmad. Lakini nimepata kumsikia shekhe mmoja, sina haja ya kumtaja, Zanzibar, kanambia wakati Sheikh Suleiman Al-Alawi alipokuwa anaumwa hapa hospitali ya Muhimbili, aliletwa hapa, walikwenda wanazuoni kwenda kumtazama, wakubwa kabisa. Mmoja katika wanazuoni akasema, yatakikana katika sisi lao yawezekana tungenyofoa nyofoa nyumuri zetu kisha tukampa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Akaulizwa na wenzake, kwa nini baba? Ana manufaa makubwa sana kwa watu kuliko sisi. Sasa Sheikh Adam Ahmad yeye mmoja ana manufaa makubwa sana katika umma huu wa Waislamu wa East Africa. Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amwekee mahala pema, ajalie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za peponi. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania huyo akizidi kuungana na Waislamu waumini wenye mapenzi ya Qur'an. Kama alivyosema Sheikh Walid, tunaye hapa mzee Shibo ambaye miaka ya 90 mimi na Ustadh Alhaji alituchukua wanafunzi wake watatu, naona Abdallah Jafar Kifurufuru na mimi. Miaka ya 90 tulikuwa tunakwenda Mombasa, tunafikia kwenye hoteli yake. Sijapata kumuona mzee huyu wa kheri, ndo na mimi namuona leo. Kwa hiyo wazee wetu hawa wametulea, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hadhara hii imebaki eneo dogo tu la shukrani, lakini Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ndio kupa jambo hili, alafu umpe utakaye uliyemtaka atoe shukrani, ili itakuwa baada ya hapo sasa ni kuletwa